Ndio hiyo. Sheria inasema waongezewe mishahara kila mwaka. Waulizeni walimu wetu kama kuna mmoja ameongezewa mshahara miaka 5 ya Magufuli. Waulizeni kama nasema uongo. Hakuna mtumishi ameongezewa mshahara kwa miaka 5. Manyanyaso matupu. Rais anaulizwa, amesema mwenyewe, wala tumsingizii. Akasema sitapeleka hela kwa wafanyakazi kuongeza mishahara, najenga reli. Najenga sasa anajenga reli kweli? Kwani Nyerere hakujenga reli? Tazara ya kilomita 2600 Dar es Salaam mpaka Kapirimposhi haikujengwa wakati wa Nyerere? Alinyang'anya wafanyakazi haki zao kwa sababu yeye anajenga reli. Nchi gani imekuwa ya dhulma hii? Nchi gani imekuwa ya dhulma hii? Nimetoka Kibaha sasa hivi, hiyo njia nzima kutoka Kimara mpaka Kibaha wanajenga reli, wanajenga barabara, sio? Ni barabara kubwa kweli kweli. Uliza watu ambao wamekufa kwa sababu ya hiyo barabara, kwa sababu ya kubomolewa nyumba zao. Walikuwa na makazi, ghafla hawana makazi. Watu wamepata presha, wamekufa kwa sababu Magufuli anajenga mabarabara. Na ni nchi nzima. Fikirieni watu wafanyabiashara ambao wamepelekewa TRA, wamefilisiwa, wamehukumiwa kwa makosa makubwa ya bure ya uongo ili wanyang'anywe pesa zao. Fikirieni watu ambao wameumizwa, wamefukuzwa kazi, watu 10,000 wanaambiwa vyeti feki. Vyeti feki mliwaajiri namna gani? Mliwaajiri namna gani? Tuambizane ukweli. Mimi kabla yaliyonikuta hayajanikuta, alikuja mama mmoja bungeni, ofisini kwangu bungeni, akaniambia, mheshimiwa, nimefanya kazi miaka 34 ya ualimu na staafu mwaka ujao, nimefukuzwa kazi kwa sababu nimeshindwa kuonyesha nani cheti changu cha chuo cha ualimu. Nilisoma miaka ya 70, nimeshakuwa mzee, sikumbuki nilikiweka wapi, lakini nimefundisha miaka 34, nilikuwa na staafu mwaka ujao. Nimefukuzwa kazi, hakuna kiinua mgongo, hakuna pensheni, hakuna hata nauli ya kunipeleka nyumbani kwetu. Haya machozi ya Watanzania atayafuta nani? Hiki kilio cha Watanzania atakituliza nani? Uonevu. Kama kuna kitu kinachomtofautisha Rais Magufuli na marais wengine wote waliomtangulia, Nyerere miaka 25, Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10. Kama kuna kitu kinachomtofautisha Magufuli na wengine wote waliomtangulia ni ukatili wake. Niambieni kama tunamsingizia, niambieni. Mlisikia wangapi wametekwa miaka ya Nyerere? Mlisikia wangapi wametekwa miaka ya Mwinyi au miaka ya Mkapa au miaka ya Kikwete? Kikwete alikuwa mbunge wenu, sio? Wangapi wametekwa miaka ya Magufuli? Miaka 5. Wangapi wameuawa bila sababu hii miaka 5 ya Magufuli? Wangapi? Wangapi? Wangapi wameumizwa? Wangapi wamebomolewa nyumba zao bila fidia katika hii miaka 5 ukilinganisha na miaka yote ya Nyerere na ya Mwinyi na ya Mkapa na Kikwete? Kwa kinachomtofautisha Magufuli na wengine ni ukatili wake. Ni rais wa bomoa bomoa, ni rais anayekejeli watu waliofikwa na maafa, anakula hela za maafa. Kajana ya mtetemeko Bukoba. Hebu tuulizane, hebu ngoja. Leo Ule wa korona tuliambiwa sisi tunafanya kazi ya kutibu wagonjwa wa korona tutalipwa pesa kwa sababu tunahatarisha maisha yetu. Serikali ilikusanya michango kila mahali kwa jina la korona. Zimeishia wapi? Hizo hela zimeenda wapi? Yule daktari ameniambia hakuna daktari wala nesi aliyekwenda kutibu wagonjwa aliyelipwa hata senti 10 nchi nzima. Ni nini hii? Unakula hela ya tetemeko, wakikuuliza sema ha, twendeni huko, kwani mimi ndio nimeleta tetemeko? Haya ndio maneno ya rais, hayo ndio maneno ya rais. Hela ya korona imeenda wapi? Ile michango hii ilikuwa serikali inawapa watu hela kwa sababu ya korona. Kwetu serikali inachukua hela kwa watu, alafu unasikia mimi nina Septemba 7 ya kwangu, sio? Sinafahamu yaliyonifika, lakini ukweli ni kwamba kila mtu ana Septemba 7 yake, kila mtu amepigwa kivyake, kila mtu ameumizwa kivyake, awe mtumishi wa serikali, awe mfanyabiashara, awe machinga, awe malishe, awe mkulima wa korosho Mtwara na Lindi. Umewahi kuona wapi serikali inapeleka jeshi lililofunzwa kupigana vita, kuua, wanaenda kunyang'anya wakulima korosho yao? Umeona wapi? Niambieni Bagamoyo kama nakosea. Sasa yote hayo yanatokea kwa sababu tumekuwa na serikali isiyojali haki za watu, isiyojali haki. Tunaumizwa hivi kwa sababu serikali yetu haijali haki. Na ndio maana ndugu zangu wa Bagamoyo, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Uhuru, haki na maendeleo ya watu. Watu wanalia kwa sababu ya kukosekana haki. Ukizungumza kidogo tu wamekufuata mapolisi hawa, unaambiwa uko smart, sijui umemsema rais vibaya. Kwani kuna sheria inayosema tumseme rais vizuri? Mimi sijaiona, mimi sijaiona, mimi sijaiona hiyo sheria, na mimi ni mwanasheria, sio kubabaisha sana. Vyombo vya habari haviko huru, viongozi wa kidini hawako huru. Sijui kama mnafahamu, mashehe wamejaa magerezani Dar es Salaam hapa, mashehe wamejaa magerezani Arusha, mashehe wamejaa magerezani Mtwara. Nimetoka Mtwara juzi. Huyu rais ajifanya mnyenyekevu wa Mungu, mwonevu. Kwa nini? Tumuulize Rais Magufuli, kwa nini kama wewe ni unaogopa Mungu, kwa nini mashehe wa Uamsho bado wako magerezani Dar es Salaam? Kwa nini wale mashehe 75 wa Ansar Sunna bado wako magerezani Arusha?